Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Nina imani tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani bado anatupigania. Siku ya leo imekuwa ni siku pia nzuri kwetu kwa sababu kile tunachokifanya tunapokikuta kikiwa na tatizo kubwa na tukaweza kukitoa sehemu moja kuja sehemu nyingine, kwetu sisi tunasema ni furaha kubwa au ni baraka pia. Niko na kijana Jonathan ambaye alikuja kwetu akiwa analia machozi, hawezi kutembea, anachechemea, mwili wake ulikuwa unatoa harufu sana kutokana na vidonda alivyokuwa navyo mwilini, lakini tunamshukuru Mungu leo kijana huyu amerudi kwetu akiwa anatabasamu. Kipekee kabisa ninapenda niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkisaidiana na sisi kuhakikisha wale wanaokuja mbele yetu tunawasaidia, na mwisho wa siku wanaonyesha tabasamu, wanaonyesha furaha na maisha ya matumaini kama ambavyo sisi tunaishi. Jonathan, ujambo?
Sijambo.
Natamani uniambie ulivyokuja na sasa kuna tofauti gani, kabla tujaenda kwenye matumizi ya nini na nini unatumia.
Yeah. Mama, kiukweli sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana katika ngozi yangu. Kama unaweza kuona, mabadiliko ni haya. Wakati nilivyokuja, ngozi yangu ilikuwa ina vidonda, ilikuwa imekakamaa, ilikuwa ni kavu, ilikuwa inatoa harufu. Lakini sasa hivi kama unaweza kuona kilichobaki ni makovu tu. Ngozi ni laini na maganda mabaka mabaka yameisha. Yeah.
Na ulikuwa wakati umekuja ulikuwa unatembea unachechemea, nikakwambia unyanyue mguu uweke kwenye kitu ukashindwa. Utofauti sasa hivi na kipindi kile?
Utofauti ni mkubwa. Kipindi kile nilikuwa nimekuja kwenye mapaja huku chini, ngozi ilikuwa ni kavu, vidonda. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kupandisha mguu juu
Hebu pandisha. Yaani nakumbuka ulikuwa uwezi kabisa.
kabisa.
Ulikuwa ukiunyanyua hivyo nini kilikuwa kinatokea?
Ilikuwa nauma sana sehemu hizi zinabana sana kwenye vidonda.
Kwenye vidonda.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kupandisha mguu juu. Lakini sasa hivi wanaweza kaona mguu napandisha juu na nakunja na sichechemei.
Na unakunja. Na ukitembea hauchechemei tena. Na nikuulize sasa, hebu niambie nini na nini umetumia na unatumiaje na kwa muda gani na nini kimetokea? Yaani kilichotokea kwenye mwili wako wakati unaendelea kutumia hizo bidhaa.
Vitu ulivyoninunulia, sabuni, chai pamoja na uji vinanisaidia sana. Mfano nilikuwa sipati haja kubwa pamoja na haja ndogo. Sasa napata haja kubwa na haja ndogo vizuri na kunywa maji mengi. Yeah. Yeah.
Nikuulize, sabuni unaitumiaje?
Yeah. Sabuni naoga mara mbili kwa siku. Ninapooga najipaka mwili wangu ndani ya dakika 10, then naosha hiyo sabuni ambayo nimejipaka mwilini mwangu.
Na ukiipaka, hebu niambie unajisikiaje wakati unaipaka, hasa sehemu zile ambazo zilikuwa na vidonda?
Na ninapoipaka nasikia kama inachoma choma sehemu za vidonda, sema navumilia ndani ya dakika 10, then naosha. Nimepata mabadiliko ndani ya siku 3, nilianza kuona mabadiliko kwenye mwili wangu. Yeah.
Oh, hongera sana.
Yes.
Hebu niambie chai unatumiaje?
Asante. Chai natumia mara kwa mara. Natumia mara kwa mara.
Unaitumiaje? Nataka uniambie unatumiaje.
Okay, na chemsha kwenye maji then nakunywa.
Maji gani?
Maji ya moto.
Maji ya kunywa, chai, supu, nini au unaitumiaje?
Naitumia kwenye maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Yeah.
Kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Lita 3, 2.5.
Lita 3 au 2.5.
Yeah.
Na uji?
Uji natumia mara mbili kwa siku. Asubuhi pamoja na jioni.
Na kwa nini ulinipigia simu ukaniambia, dada, nasikia njaa sana, labda kuna kitu kingine naumwa?
Kwa sababu
Ulidhani unaumwa nini?
sikudhani kama naumwa, lakini nilihisi kama uji naotumia pamoja na chai vinaniletea hamu ya kula sana.
Hujamgawia mdogo wako uji kidogo?
Tunatumia wote.
Wote?
Tunatumia wote.
Na msosi vipi?
Tunapiga tu.
Zamani ulikuwa hunywi maji?
Nilikuwa sinywi maji, naweza kapita hata siku 3, siku 2, sijagusa maji wala sisikii hamu ya kunywa maji.
Kwa sasa unakunywa maji vizuri.
Nakunywa maji mengi sana.
Basi ninawashukuru sana jamani, huyu ni mtoto wetu Jonathan. Kitu nilichompa, sikumpa vitu vingi. Nashukuru Mungu, watu wengi wamekuwa wakija kwetu, wanaleta ushuhuda kubwa kubwa kutokana na hizi bidhaa zetu. Kiukweli sabuni yetu ni nzuri sana, na kama una tatizo lolote la ngozi Ichukue hii sabuni paka kwenye ngozi yako, kaa dakika 10 alafu isuuze. Lakini pia unaweza ukaiogea bila kuipaka, ukaoga tu kama unavyooga na sabuni nyingine. Na ushuhuda wa Jonathan ni ushuhuda kwangu zaidi ya 10 na kitu zilizopita. Watoto wengi ambao wana shida ya eczema, yani ile pumu ya ngozi, wengi sana imewasaidia kwa sababu na Jonathan ana tatizo la pumu ya ngozi. Kwa hiyo pia unatumia dawa za daktari ambazo amekuandikia, lakini na sabuni yetu ambayo ni Herbal Nifo Soap inakusaidia sana. Kumbuka ina vitu vitatu kwa wakati mmoja. Na humu ndani kuna tangawizi, kuna aloe vera, kuna nazi, kuna mdalasini. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vimetengeneza hii sabuni. Tumia sabuni yetu ili uweze kulinda afya ya ngozi yako. Lakini pia ukija kwenye swala la chai, kwa nini tumeita Miracle Chai? Ni kwa sababu inafanya vitu vikubwa mno. Yaani kama una vidonda vya tumbo vya aina yoyote na unakunywa dawa zako vizuri, tumia hii, itakusaidia pia kwa asilimia kubwa kwenye vidonda vyako vya tumbo. Cholesterol. Kama pia wewe huna nguvu zako za asili, tumia hii. Hupati haja vizuri, tumia hii. Wale ambao ni wavivu wa kunywa maji, mimi ninakunywa maji sasa hivi kiasi kwamba mpaka najishangaa. Nilikuwa nakaa zaidi ya siku 8, 10 sijanywa maji kabisa. Nikisikia kiu nakimbilia soda, nikisikia kiu nakimbilia juice, lakini maji kama maji, kiukweli naomba niwe muwazi, nilikuwa sinywi maji na choo changu nilikuwa napata kwa shida sana, kwa sababu kumbuka sukari nyingi ambayo iko kwenye soda, iko kwenye juice, sometimes inaweza kuwa ni sumu. Lakini unapokunywa maji, tunaambiwa maji ni afya. Ni kweli maji ni afya, lakini my dear, kilichomo humu ndani, naomba ugugo kwenye simu yako hapo, kwenye laptop yako, angalia faida zilizoko kwenye mbegu ya mlonge, angalia faida zilizoko kwenye mbegu ya parachichi, angalia faida zilizoko kwenye mdalasini, angalia faida zilizoko kwenye iliki, angalia faida, yani kuna vitu viko ndani ya hii chai kama vitano ambavyo ni faida kubwa sana kwenye miili yetu. Kwa hiyo ndicho kilichoko humu ndani. Ninawashukuru sana wale wote ambao mmekuwa mkivitumia, lakini kwenye swala la uji, uji ni mimi nakushauri wewe ambaye unaniangalia, kama unajua kilo zako zinakutosha, appetite yako inakutosha, usiguse kabisa huu uji. Kunywa uji mwingine kama unapenda uji, lakini huu waachie wasiopenda kula, waachie wagonjwa, waachie watoto, lakini uji huu pia waachie wale ambao wana tatizo la shinikizo la damu, ndio uachie wanywe huu uji. Waachie ambao wanataka kuongezeka kilo. Kilichoko humu ndani ya uji ndicho kilichoko kwenye chai, japo kwenye uji vimezidi kutokana na kwamba pia kuna chakula humu ndani, kwa sababu humu kuna mahindi lishe, kuna mtama mweupe, kuna ngano, kuna vitu ambavyo viko hapa ikiwa pamoja na hebo hizo za green. Lakini hapa kuna vitu ambavyo sio vyote vilivyoko hapa, na hapa kwenye uji kuna vitu ambavyo sio vyote vilivyoko hapa. Ila nakuomba sasa upige simu kwenye namba unazoziona hapo, uweze kutoa oda yako, tukuletee popote ulipo. Tunakufikia popote ulipo. Nashukuru sana, leo nimekuwa na mtoto wangu Jonathan. Sijui una kipi cha kuambia wanaokutizama Jona kabla haujaondoka.
Kikubwa cha kuambia ni kwamba uji, chai pamoja na sabuni vinasaidia, hivyo wavitumie.
Umeona?
Yeah.
Shule sasa tumekubalianaje baba?
Mi nataka nirudi shule.
Unatamani urudi shule?
Natamani nirudi.
Jamani, Jonathan anatamani kurudi shule, lakini uliniambia unaweza ukasoma ufundi, unaweza ukasoma driving, unaweza ukasoma, si ndio?
Yeah, naweza nikasoma.
Hivyo vyuo hivyo unaweza ukasoma VETA.
Naweza nikasoma. Nasoma.
Kwa hiyo tusubiri sasa, tuombe Mungu corona iishe, vyuo vikifunguliwa, tuangalie ni wapi ambapo unaweza ukaenea.
Sawa sawa.
Basi naomba tuendelee kumsaidia Jonathan. Kwa wale ambao mnamuona handsome boy wangu hapa, na kuombeni tumsaidie ili aweze kutimiza ndoto zake. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, mwandaaji na msimulizi wa makala hii ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Tukutane tena kipindi kijacho.